Wazazi wangu, mimi nimewaelewa vizuri sana, lakini kwa swala la kuolewa na huyu mzee, kwa kweli hapana, hilo mimi sikubaliani nalo. Mimi siwezi kuolewa na huyu mzee na sura yake ile kama nyani.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Jamani. Huyu mtoto mbona ana upumbavu wewe?
Lakini kaka, kwenye ukweli acha tuongee ukweli. Kweli wewe una sura mbaya. Lakini pamoja na sura yako mbaya haihusiani na kuoa.
Sikilizeni, tulieni. Tulieni, tulieni kabisa. Wala msiwe na wasiwasi. Mimi ndo Father House. Kila kitu kitakaa kwenye mstari wake. Unamwona mtoto wako? Unamwona mtoto wako? Kila siku mimi naongea habari za kulea, wewe unaleta upumbavu. Sasa wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja. Usitaki kunipanda kichwani. Usitaki kunipanda kichwani. Nataka nirudishe hela zangu mimi. Usinipande kichwani. Sasa nakuja kwenye point. Unaolewa au namna gani vipi?
Namna gani vipi?
Namna gani vipi eh? Au vipi? Aya. Unaona? Unaona mtoto wako alivyonivua nguo leo mbele ya wageni? Mimi naonekana mpumbavu. Naonekana sina akili, si ndio? Na kila siku mimi huwa nakwambia kuhusu huyu mtoto. Aya, mimi naongea naye pale anajibu kiuni eti namna gani vipi? Namna gani vipi mimi? Anajibu mimi? Eh?
Lakini mume wangu, unajua kabisa sio haki kumtafutia mtoto mwanaume wa kuishi naye. Hata yeye ana uhuru wa kutafuta mwanaume anayempenda. Sasa ni kwa nini wewe unamfuatilia hivyo na kumtafutia mwanaume?
Kelele! Kimya! Pumbavu. Yaani mimi naongea, wewe unacheka nye mpaka nishajua wewe na mtoto wako lenu moja. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi pesa ya watu nishakula. Kama ulikuwa hujui, mimi mali nishakula. Na nikamwaminisha kabisa ule mbaba wa watu kwamba utapikiwa futari na daku utapikiwa. Sasa naondoka, nikirudi nataka nikute jibu moja tu, mtoto wako anaolewa. Pumbavu wewe.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu mmenilea mkanilea, lakini moyo ni wangu.
Hivi we mdogo wangu, kwa nini unamdhalilisha kaka vile? Ona sasa kale kazee ka watu wanasababisha kanapandisha presha hadi kanadondoka. Kakifa je?
Niache bwana wewe. Fursa gani hiyo? Fursa ingekuwepo si ungeolewa wewe?
Afu mdogo wangu, kuna watu wanatafuta bahati hizo, kuna wengine wanaziendea kwa waganga, kuna wengine wanatamani hata kupata watu kama hao. Kwanza yule mzee kabisa ostazi anaonekana ana hela yule. Ostazi akipiga azana moja tu anaingiza hela. Pili, hawa wanakuwa wanafundisha madrasa, wanakuwa wanapata hela, afu wewe unakataa hiyo bahati. Mimi nakushangaa.
Eti mzee sijui ana hela. Wewe ukimwangalia yule ana hela na sura yake vile iko baya. Hivi unaweza hata ukakaa naye ukamwangalia mara mbili mbili. Dada, naomba uniache. Kama wewe unaitaka sana ndoa, kama wewe unapenda sana kuolewa, mimi nitamwambia baba akuunganishie muoane. Mimi sitaki kabisa kuolewa na ule mzee, sitaki. Yaani naomba tu uniache na sitaki kuongezewa stress, naomba uondoke.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu mmenilea mkanilea.
Hivi ndugu yangu, mbona kama una mikosi? Na huu ni mwezi wa Ramadhani, wanasema shetani kafungwa. Lakini wewe hii mikosi inatoka wapi?
Kwa kweli ndugu yangu, mimi mwenyewe hata sielewi shida ni nini. Lakini ukweli ni kwamba yule mtoto nampenda sana.
Yaani nampenda sana sana sana. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu, fanya kila liwezekanalo, fanya kwa hali na mali ili uweze kufanikisha hili swala.
Wewe unampenda lakini yeye hakupendi sasa. Basi sawa, mimi nitajua cha kufanya.
Mwanangu, mimi nashindwa kukaa upande wako, na wale wazee wameshatoa na mahari kabisa. Sasa sijui nini kitatokea.
Mama, nakuheshimu sana tena sana tu, na labda tu nikwambie ukweli, mimi hapa nilipo nina mpenzi wangu nampenda, na mimi na yeye ndo tutaoana, lakini sio yule mzee. Mama, kweli unataka kuniozesha kwa yule mzee? Mi hapana, kwa kweli hilo siwezi nikalikubali.
He, kumbe sasa kwa nini kipindi chote hicho hujasema au hujaongea? Hizi taarifa babako akija kuzisikia huku naye kutakuwa katika hali gani eh?
Lakini moyo ni wangu, ndio najua kuumia. Ninyi mnaona mbali, mimi naona ndoto zangu. Nina uhuru.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Salama kabisa.
Salama, heri.
Tulia basi, tulia basi. Usilie. Unaelewa vizuri? Acha kulia. Kama nilivyokuambia mimi ndo father house. Hakuna mtu mwingine. Acha kulialia. Yale ni maneno ya wanawake tu wakiongea. Nisikilize mimi baba mtu. Si unaelewa vizuri? Yaani kila kitu kitaenda sawa. Na ndio maana nikatoka nyumbani nikawa nakuja na nilikuwa nakufuata wewe mzee. Una wasiwasi gani? Mimi kweli pesa yako nimekula, kwa sababu pesa ikataliwi mzee. Mimi kweli pesa nimekula. Lakini sasa mtoto kukujibu vile haimaanishi kwamba eti vitu ndo vimeisha. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Chumba kwanza umeandaa cha mtoto cha kukaa na mtoto wangu? Umeandaa eh? Sasa sikia nikwambie. Yaani wewe usijali. Yule kila kitu kitaenda sawa, na wewe ndani ya siku mbili hizi utapikiwa daku, utapikiwa futari. Kila kitu kitaenda sawa, acha kulialia kama mtoto mdogo, ukilia utaniliza. Sisi tunaelewana vizuri? Jikaze bana, jikaze mtoto wa kiume shehe, jikaze bwana. Huu muda wa futari wa kufunga bana, acha kulialia, unamkufuru Mungu.
Mnanitazama kwa huruma, mnaogopa nikipotea, lakini msinifunge ndoto kwa jina la kunilinda. Mnanitakia mema kweli, hata mimi najitakia.
Samahani wifi yangu, nahisi huku ulikotoka ulikuwa unaongea na Nino. Nino amekuelewa? Watu wanatafuta ndoa, wengine wanaenda hadi kwa waganga, ila yeye anachezea ndoa, anaipiga teke kweli wifi yangu.
Hebu ishia hapo hapo kwanza wewe. Nahitaji kukuuliza swali. Kuna siri yoyote mnanificha wewe na Nino? Au kuna siri yoyote unaijua kuhusu Nino?
Hamna kitu ninachokijua wifi yangu.
Sasa basi, hizi purukushani zote za Nino kukataa kuolewa, Nino ana mwanaume wake na anavyosema anampenda sana, hahitaji kuolewa na yoyote, ana mwanaume wake.
Mwanamume?
Hapo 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 hapo, pause. Aha. Tulieni. Uchimung'unye, uchichimame, uchichomoe wala uchichomeke. Hapo hapo igandishwe kwenye mwanaume. Labda nije kwenye point. Humu ndani kuna wanawake watatu tu. Nino kakataa kuolewa mwanangu huyo, kuna Eliza, kuna wewe mke wangu. Ehe, huyo mwanaume anayeongelewa hapa ni mwanaume gani?
Kaka. Kaka.
Koma. Koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la babako. Kanka, kanka, kanka. Mimi nachitiwa wewe umekaa tu. Pumbavu.
Mama wangu, samahani, naomba twende ndani tukaongee. Nitakueleza kila kitu.
Tangulia.
Tangulia mtango na nitakuuliza mimi.
Sasa ndugu yangu, nimekaa nimefikiria we. Kuna wazo nimelipata.
Nakusikiliza.
Unajua hawa watoto wa kike ukibeba vizawadi zawadi kumpata wewe haiwi ngumu. Yaani unataka umuhendo. Sijui unanielewa?
Eti eh?
Kwa ukishabeba vizawadi zawadi vile, ndugu yangu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wenzako kote huko wananiita Mishalkano wa mapenzi. Wewe fanya hivyo uone.
Kweli eh?
Ukweli ndio huo.
Ah, nashukuru umenipa mbinu kubwa sana. Kwa hiyo nikifanya hivyo chapu.
Ah, chapu tu kwa haraka.
Sasa nina amani hapa. Najisikia yani nahisi kabisa sasa nishampata yule mtoto.
Eh, changamka, vizawadi zawadi tu vinawatosha wale. Si unajua watoto wa kike. Eh?
Nashukuru ndugu yangu.
Usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Sema ukweli wako wote, kwa sababu nimesikia kwa masikio yangu mawili kila kitu mlichokuwa mnaongea. Kwa hiyo unavyoongea hapa, tambua unaongea na mtu mzima mwenye meno 72. Na kusikiliza.
Mume wangu, nitakwambia kila kitu. Sitakuficha chochote. Nilikaa na Nino nikaongea naye. Na amenieleza ana mwanaume wake. Na anampenda sana na ndo anahitaji amuoe. Hahitaji kuolewa na yule kibabu.
Hebu naomba maji ya kunywa.
Mume wangu, wewe si umefunga?
Naomba maji ya kunywa bana.
Nitakia mema kweli, hata mimi najitakia. Tusibishane kwa sauti, tuzungumze kwa
Bismillah.
Nina uhuru wa kuchagua. Niolewe.
Unaona Mungu, watu wananitafutia lawama. Sasa hivi saa 10. Yalibaki masaa hayo mawili. Lakini nimefungua. Somo yangu imekatishwa kwa sababu ya mtoto wako. Si ndio? Huyu yuko wapi kwanza?
Yuko ndani.
Ongea kwa sauti kubwa, yuko wapi?
Yupo ndani.
Sikilizia miluzi sasa. I'm coming.
Nenda wapi?
Moyo wangu si kwa kuwazima baba, mama na waheshimu sana, lakini kwa hili mnanikosea. Nina uhuru wa kuchagua, mnifunze, msinilazimishe.
Ah, karibu mkwe.
Siwakatai, siwakosoi, naombeni niamini.
Asante, hodi.
Mlikuwa vijana kama mimi, mliochagua mkapenda.
Asante.
Leo mnanishika mkono, mkiachia sianguki, na nikiumia nitajifunza.
Vipi, yupo huyu?
Ndio yupo.
Okay, samani, naomba ukaniitie mume wake mtarajiwa. Nimefika.
Sawa mkwe wangu.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri hakukosea. Sawa nye wazazi wangu, mmenilea mkanilea, lakini moyo
Hivi mbabu, mbona king'ang'anizi sana wewe eh? Kwa hiyo umetoka huko ukaona uje unitembelee, sijui uje kufanya nini? Haya, ukiulizwa swala la msingi, umekuja kufanya nini hapa? Mbona unang'ang'ana sehemu ambayo hata utakiwi? Tuambie umekuja kufanya nini mwenzetu?
Ah, usiseme hivyo. Nimepita hapo nikasema ngoja nikuchukulie kizawadi nikuletee mpenzi wangu.
Ah, hiyo zawadi gani?
Ah, usiwe na haraka.
Hii hapa zawadi yako.
Ka! We mbaba, hivi hata aibu hauna? Mimi ndo akuniletea hichi kibiskuti na hichi kipipi. Kweli ukistaajabu ya Musa hujaona bado ya Firauni. Hivi unaona mimi na thamani ya pipi na biskuti, si ndio? Eh? Hivi ukijumlisha si hata 500 haitoki hapo. Kwaona nina mia wa thamani ya 500, si ndio?
Hapana,
Ah, mia wa thamani ya shilingi.
sijamaanisha hivyo, lakini zawadi ni zawadi.
Ah ah. Nisikilize kwa makini we mbaba. Usinitibue kabisa, yani usitaki kuamsha vilivyolala. So mwenyewe kali kama nini na usitaki kunifutulisha sasa hivi. Nyanyuka uondoke kabla sijakuitia kelele za mwizi.
Kelele za mwizi tena?
Ndiyo, na hizi biskuti na pipi unaacha. Nenda bwana, wewe unasubiri nini hapa kwenu? Yaani watu wengine bwana kuharibiana tu hizo somo zenyewe.
Sawa, lakini tambua nakupenda.
Yaani watu wengine kuharibiana somo tu. Na huyo Eliza ngoja. Eliza! Eliza! Yaani huyu ndo kayataka yote anaombea wake. Kuja aje.
Uhuru wa kuchagua, niolewe nani na nini mkatae, nani nampenda.
Wewe hujui nini sasa? Mimi shangazi yako na shauti. Eliza! Eliza! Umeshindwa kuniita shangazi?
Mbona shangazi? Wewe una shangazi gani hapo ulipo? Eh? Yaani mimi sijaona ushangazi wako wowote. Yaani wewe wakuniita kwa ajili ya yule mbaba? Eh? Wewe ulishindwa kumwambia hayupo mpaka uje uniite? Haya, amekuja. Haeleweki tena kilichomleta. Wewe ulisema sijui ana mipesa, sijui ana minini, sijui ana minini. Kaleta hela. Hajaleta hata 100. Sasa ukome.
Haki ya Mungu hii dunia. Watoto wa siku hizi laana tupu.
Usinilazimishe, si wakati.
Rafiki yangu, nimefanya kama ulivyonielekeza, lakini mambo yameenda tofauti.
Naam.
Nimenunua vizawadi, nimempelekea, lakini mwisho wa siku kanifukuza kabisa.
Kwani umenunua zawadi gani?
Nimenunua vipipipipi hivi biskuti nikampelekea.
Pipi na biskuti?
Ndiyo.
Umesikia yule mtoto ni wachekechea unampelekea pipi na biskuti kweli?
Sasa ningepeleka nini ndugu yangu?
Hapo umefeli. Wenzako waga anapeleka vitu vikubwa vikubwa.
Vikubwa vikubwa? Ina maana ningepeleka gari?
Ina maana hujui wanawake wanapenda zawadi gani?
Lakini hata pipi ni zawadi pia.
Yule sio mtoto wa chekechea umpelekee pipi na biskuti.
Mimi nafikiri ndugu yangu nitajua mimi mwenyewe namna ya kufanya nafanyaje. Kwa kwanza sasa sihitaji hata huo ushauri wako.
Sawa, kama umeamua mwenyewe.
Nitajua nafanyaje.
Sawa.
Mzee wangu, naona mambo yanazidi kuwa magumu. Sioni mafanikio yoyote yale. Kwa hiyo nisiwe na force kitu ambacho hakiwezekani. Kwa ninachoomba, ikiwezekana nirudishiwe pesa zangu.
Sasa mzee wangu, mbona unakimbilia kwenye pesa? Hivi vitu mzee wangu vinawezekana, vinaongeleka na kila kitu kinakuwa sawa. Mbona unakimbilia kwenye pesa? Labda nikwambie tu kitu kimoja. Hebu nipe muda kidogo niweze kulifuatilia hili swala kwa umakini. Alafu mimi mwenyewe kwa mikono yangu nitakupigia simu mzee wangu. Kama itashindikana uje uchukue pesa zako. Acha kukimbilia kwenye pesa mzee wangu.
Huo muda gani?
Muda gani? Sawa, nakupa siku 2 tu.
Mimi mzee wangu nimekuelewa vizuri sana. Mimi kama nilivyokuambia, hili swala linawezekana, hakuna panaposhindikana. Mimi ndio baba wa hii familia, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nimekuelewa vizuri. Sawa, mimi naomba hizo siku 2. Najua mimi nitafanya nini mzee wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Vikishindikana basi mzee wangu mimi nitakupigia simu uje uchukue pesa yako.
Nadhani umenielewa mzee wangu. Nakupa siku 2 tu.
Mke wangu, unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, nikilitazama kabisa hili swala nachoka mimi. Yule mzee mwenye sura mbaya leo amekuja, na kuja kwake hajaja kibusara kabisa. Yaani leo kaja kasema anataka pesa zake. Sasa mi pesa tumekula, tumeingiza kwenye upatu, tumeingiza kwenye vikoba, tumefanya mambo yetu. Sasa hili swala mke wangu, mimi hapa nashindwa kulielewa, tunalifanyaje?
Mume wangu, wala usichoke. Sawa. Nino si anasema ana mwanaume wake. Sawa. Cha kufanya hapa ni kitu kimoja mume wangu. Tumwambie Nino amlete yule mwanaume wake. Yule mwanaume wake tumtajie mahari ya yule mzee. Hela itakapotoka yule mzee arudishiwe kupitia huyo huyo anayesema anampenda. Unaonaje hapo?
Unajua mke wangu, wakati mimi nakuja kukuoa kwenu sikukosea, kwa sababu mimi nilijua kabisa kwamba naoa mwanamke mwenye intelligence, mwenye akili. Ndio maana sikukosea. Unajua una akili sana mke wangu. Sasa umeongea point. Cha kufanya sasa, unajua hapo naweza nikambambikizia kama kesi, nikaidabo, nikamwambia anasoma huyu, unaona unatembea na mwanafunzi, unaona huyu hajatimiza umri wa miaka 18, nikala mali mara mbili. Lakini sasa hiyo ni reserve. Kwa hiyo mimi ninachokushauri ya mke wangu, chap chap chapu, jaribu kuongea na mtoto ikiwezekana kesho mapema aje.
Mume wangu, wala usijali. Mimi nitaongea na Nino kesho, atamleta huyo mwanaume. Hatuna muda wa kupoteza. Ondoa shaka.
Hiyo safi.
Mungu aliumba mapenzi, nafikiri.